Matukio Live TV habari.
Leo asubuhi muda wa saa 2 na madakika tulikuwa tumepokea tukio la wito hapa maeneo ya Kichangani kwamba kuna mwenzetu Mtanzania mwenzetu amezama kwenye maji, na baada ya kupokea taarifa haraka sana na kwa wepesi sana, askari na crew waliweza kufika mapema sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya swala la maokozi. Nishukuru kwamba swala limefanyika kwa wepesi sana na kwa haraka sana. Kama nilivyosema, kulikuwa na ushirikiano kutoka kwa wananchi na mwenzetu tumeweza kumtoa na kuweza kumsitiri kwa ajili ya kuweza kumpeleka kwenye hatua zingine za kihospitali zaidi. Hivyo nitoe tu wito kwamba tunaelekea msimu ambao ni msimu ambao ni wa mvua na tumeona mwenzetu amezama pale. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama watu hawataweza kuchukua tahadhari za makusudi kabisa, basi mwisho wa siku tutapokea matukio kama haya hapa. Hivyo niseme tu kwamba nitoe tena wito kwa wananchi waweze kufukia yale mashimo, waweze kufukia yale madimbu ambayo hayana majukumu, hayana kazi yoyote, hata zikaro ambazo wanazitumia. Lakini kama ikishindikana, basi waweze kuyajengea ili kuweza kuokoa watu wafuatao. Kwanza tuna watoto wa shule ambao kipindi pakifurika wanapenda kucheza kwenye maji. Lakini pia tuna wenzetu pia ambao wana changamoto ya matatizo ya afya ya akili. Kwa kipindi hiki ni kipindi kigumu sana kwao kwa sababu wanahitaji sana uangalizi wa muda wowote. Lakini pia tuna wazee na wageni mbalimbali ambao wanatutembelea wasiojua mazingira yetu vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kuweza kuokoa maisha ya watu kama hao, ni lazima maeneo ambayo kuna mashimo waweze kuyafukia au kuyajengea pasipo kuyaacha wazi.
Kuna tukio lingine liliwahi kutokea katika mtaa huu. Unajua sehemu hii ni sehemu ambayo watu huwa wanachimba chimba nani matofali. Sasa kuna sehemu ambazo huwa zina mashimo mashimo. Kwa hiyo kama atapita mtu ana matatizo labda, unajua kuna wengine labda ana matatizo ya akili, kuna mwingine labda anaanguka kifafa. Bwana, sasa akipita maeneo yale hasa wakati wa masika, basi anaweza akatokea matatizo kama haya. Huyu mtu hajatambulika. Wananchi wafunga funga na wakichangani wamepita kujaribu kumwangalia, hakufahamika. Hakufahamika kwa kweli.
Leo alfajiri tumepata tukio la kuhuzunisha ambapo kuna mwili wa marehemu umekutwa katika shimo lililojaa maji maeneo ya mtaa Fungafunga ambako kunafanyika shughuli za ufyatuaji wa matofali. Baada ya kupata taarifa hizo hapo tulitoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi nao wakawa wametoa ushirikiano kwa kuwasiliana na jeshi la uokoaji. Hatimaye tumeweza kumuopoa marehemu, lakini baada ya kumuopoa zimefanyika jitihada, jeshi la polisi lilitoa nafasi kwa wananchi ili kuweza kutambua mwili wa marehemu, lakini wananchi wamemwangalia marehemu, lakini bado haijajulikana, bado wananchi wameshindwa kumtambua. Nadhani ni kulingana na mazingira ya mwili ulivyo.
Kwa hiyo bwana, kiujumla bwana, hawa watu sio kusema sisi, kwa sababu sisi tunaonekana tunayefanya mazingira kama kwa mfano kama shamba, tuna bustani, kuna matofali. Kwa hiyo watu wanafanya matukio sehemu nyingine. Kwa hiyo cha kwanza wanakuja kuwatupa mazingira kama haya. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunaonekana kama sisi tunayeshinda mazingira kama haya ndio sisi tunayehusika, wakati sisi ni swala kama inakuwa ni tofauti sana, kwa sababu ni moja kati ya kutafuta riziki, lakini binadamu kama mnavyojua sasa hivi tumekuwa sio binadamu kama mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni watu ambao sijui nisemeje, kiujumla tumebadilika. Umeona, hata kama ugumu wa maisha, lakini sio isifikie kitu kama hicho, kuja kufanya kitu kama kumsababishia mauaji mtu na kuwa ni tofauti kidogo.